Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko, leo nataka nikufundishe ndoto tano kwamba wapo wezi wajanja maishani mwako unaotakiwa kuwapinga, kuwaharibu ili maisha yako yawe ya thamani hapa duniani. Kuna watu wengi hapa duniani wanapambana, wanalima, lakini wengine wanavuna, wanapika, wenzao wanakula. Wewe unajipambania ili ufanye mambo makubwa, lakini kuna wengine wanapata faida kwenye maisha yako. Wewe ukiwa unapambana, wenzako wanakuwa nyota na wafanikiwa sana hapa duniani. Kusoma kitabu cha Yohana 10:10 anakuambia hivi kwamba shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, bali Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Maisha ya wanadamu wengi hapa duniani yameibiwa. Tunaishi maisha ambayo si ya kwetu, hatujui, hatufahamu, tunatembea gizani. Mambo yameharibika, maisha yetu yameharibika, wala hakuna aokoaye, kama inavyosema kitabu cha Isaya 42:22. Lakini yupo Mungu ana uwezo kukuokoa kutoka kwenye mashimo, kutoka kwenye mahandaki, kukutoa kwenye umaskini, kukutoa kwenye wizi wa giza unaoendelea kwenye maisha yako. Unapoota ndoto hizi tano, usichukulie poa. Baadaye nitakupa maelekezo ya kiroho yatakayoharibu kila mipango ya adui inayolenga kuangusha maisha yako. Ndoto ya kwanza, ukiota sungura anakula mazao yako. Sungura ni mnyama ambaye ni mjanja mjanja. Sungura ni mnyama ambaye ana ishara ya uharaka, ishara ya mafanikio, ishara ya kustawi, lakini ishara ya maamuzi ya haraka. Lakini akionekana anakula mazao yako, ina maana ni adui amepitia wa haraka, mjanja mjanja, amekuja kuanza kuharibu mafanikio yako. Kuna watu wengi upo nao, yawezekana kwenye maisha wanajifanya wema, wanajifanya wanakushauri, wanajifanya wanataka ufanikiwe, lakini kumbe ni maadui wanaokula mafanikio yako. Ndoto ya pili, ukiota nyoka anakula mayai ya kuku. Mayai ya kuku ni ishara ya baraka za Mungu. Ndio maana maandiko yanasema kwamba mtoto wako hawezi akakuomba yai ukampa nge. Kwa hiyo kumbe mayai ni ishara ya baraka, mafanikio. Kama tunavyojua pia mayai kwenye ulimwengu wa kawaida unavyoweza kuyatumia kuyauza ukajipatia kipato, lakini pia mayai hayo hayo yanaweza kuleta watoto au vifaranga na kupata uchumi zaidi. Unapoota wanaliwa na nyoka, nyoka ni ishara ya udanganyifu, ishara ya adui, ishara ya shambulio, ishara ya hasara, ishara ya kupoteza, ishara ya kukuondolea utukufu. Kwa hiyo unachotakiwa kujua, ina maana ni adui mjanja mjanja anayelenga kukutapeli na kuiba uchumi wako. Lakini ndoto ya tatu, ukiota mbuzi amekata kamba na yumo shambani mwako akiharibu mambo yako, mifugo, akiharibu mazao au chochote kile ambacho kipo shambani kwako. Mbuzi ni ishara ya uharibifu, ishara ya kiumbe ambacho ni hakitulii, kiko tayari kuleta uharibifu. Kwa unapoona mbuzi anashambulia shamba lako, ina maana kuna adui mharibifu yupo kwenye maisha yako, kazi yako, biashara yako, mipango yako. Yaweza kawa ni rafiki wa karibu, kwa sababu kama mbuzi anavyofugwa nyumbani, yawezekana ni mtu ambaye ni wa nyumbani kwako au mtu wako wa karibu, lakini anakuharibia maisha yako. Lakini ndoto ya nne ni panya anatoboa bidhaa au nguo kabatini au dukani. Nataka nikwambie kwamba panya ni ishara ya uharibifu, ishara ya hasara, ishara ya uchafu, ishara ya dhambi, ishara ya kukosa mwelekeo, ishara ya shambulio la kiroho. Kutoboa bidhaa ni ishara ya kupoteza, kupata hasara, kushuka kiuchumi, lakini pia kuharibiwa hatima ya maisha yako. Nguo ni ishara ya heshima. Kwa hiyo kuona inatoboa nguo ina maana ishara ya kupoteza heshima, ulinzi, lakini pia na baraka zako maishani mwako. Duka Ni ishara ya utajiri, mafanikio, kibali, kustawi, kuwa nyota na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Unapoona panya anafanya hivyo, ina maana ni adui yupo kazini kwa ajili ya kuangamiza na kuharibu maisha yako. Lakini ndoto ya tano, unapoota kinyonga anabadilika rangi ndotoni. Kinyonga ni ishara ya mtu asiyeeleweka, mtu asiyetabirika, adui asiyetabirika atakuja na silaha gani kuangamiza maisha yako. Unapoona anabadilika rangi, ina maana ni adui ambaye yuko tayari kuharibu maisha yako, lakini pia muda mwingine kujifanya ni mtu wako wa karibu. Yuko tayari kuvaa sura tofauti tofauti, ina maana ni mtu ambaye anajificha sana. Unapoota ndoto hizi tano, usichukulie poa, chukua hatua ya kiimani ya kujua kwamba Mungu anahitaji akuokoe kutoka kwenye mikono ya wezi wajanja wajanja wanaolenga kuangamiza maisha yako. Hakikisha unapambana, unamweka Mungu karibu, unatubu dhambi zako, unaacha mabaya ili Yesu aanze kubadili hatima ya maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.